Wiki hii Wema Sepetu amesababisha povu jingi kwelikweli mtandaoni, na hii ni baada ya kauli yake ambayo ilianzia katika show ya Cook with Wema Sepetu ambayo episode hii alikuwa na Amber Lulu, na akawa anamwambia kwamba wewe mbona boyfriend zako wana tendency, wana tabia ya kukupiga piga. Akasema, akadakia mwenyewe Wema akasema mimi napenda kupigwa, napenda na enjoy.
Kwa nini your boyfriends wanakuwa na tendency ya kukupiga sana? Mi napenda sometimes kupigwa pigwa.
Hapana, mimi.
Mi napenda, yani mi na enjoy. Yani mi kama Mkuria ila mi Mnyamwezi.
Na baada ya hapo hakuishia hapo, akaja kuifafanua zaidi katika posti nyingine yake mwenyewe kwenye Instagram. Akaweka picha fulani hivi na kusema, nakumbuka zamani wakati naanza mapenzi na mwanaume fulani alishanitamkia hajawahi na hatawahi kumpiga mwanamke, ila kwangu bwana akagonga mwamba, na hicho kiapo kikweli nilienjoy sana. Moral of the story, kupigwa na baby wako kuna raha yake, haswa pale kwenye kubembelezana, ila sasa sio tupigane kama wezi, kidogo tu sio mbaya, halafu iwe mara moja moja, sio daily. Sio lazima wote tufanane, kuna wasiopenda kupigwa, ila as for me kushtua shtua one time, one time, one time is very healthy jamani. So asilimia karibu 95 ya wanawake wakampinga kwa hiki ambacho amekisema. Wanasema kwamba kwa nini kioo cha jamii Wema ambaye ana mashabiki wengi anasisitiza, anashabikia, ana promote violence, ukatili wa majumbani, domestic violence, kwa sababu ni kitu ambacho ni kibaya kabisa na kinapingwa kwa hali na mali, kwamba yeye kwa nini anatetea. Na miongoni mwa watu ambao walimshupalia kweli kweli ni Mange Kimambi ambaye alimchana mara nyingi sana kuhusiana na hilo. Lakini baada ya hapo akaja kuweka picha akiwa na Amber Lulu na kuandika, naona kipindi kimenitokea puani, kwa leo inatosha. Akapromote app yake na kusema, I won't be here to read any comments, done with Insta for today, I'm losing my mind. Mange Kimambi vile vile katika vyote vile ambavyo alikuwa anaviongea, kwanza akaweka ile video ya wakati yupo na Amber Lulu, akamcrush hapa akasema, what's really seriously though, wanawake Tanzania wanauawa na wengine wanapata vilema sababu ya kupigwa na wanaume. Alafu mwanamke maarufu badala ya kutumia platform yake kukemea domestic violence, yeye anasema anapenda kupigwa. Akaongea na vitu vingine hapo, lakini Wema akaja kucomment hapa chini, akafunguka sana akieleza, asema, alafu pia kitu kingine, mimi sijasema wanawake tupigwe, nimeongelea tu personally kuwa I tend to like it, but pia ukinipiga ujue unanipiga as your lover, cause the aftermath ya kubembelezana huwa ni nzuri. Wabongo wamezidi kunionea bwana. Yaani hii kitu imekuwa tandi kama ile ya Mama Kanumba. Wema asiseme kitu kosa, asifanye kitu kosa, nitashindwa jamani. Hata nia yangu haikuwa hiyo, nimejisemea tu kitu napenda nako ni kosa. Well, haikuishia hapo. Wema Mange akawa ame screenshot hiyo comment akamtandika tena kingine hapa. Halafu Wema akajibu, da, hata sijui kosa langu liko wapi. Baada ya hapo tena akaja kuweka nyingine tena, hii inamuonesha picha ambayo alikuwa amepigwa na anasema kwamba alipigwa na kipindi hicho wako na Diamond Platnumz. Halafu akaandika kwa kirefu sana hapa. Hizi zote hizi by the way sizisomi kwa sababu tayari ishawekwa history. Wema akaja kujibu, hebu niacheni basi, uliza vizuri mwandishi niliyotuma hizo picha nilimwambia nini. Kila mtu aishi maisha yake sawa, sijielewi. Ukijielewa wewe inatosha dadangu. Sasa hiyo ni background ya kile tu ambacho kilitokea. Sasa katika interview ambayo Hamisa Mobetto alifanyiwa siku ya jana, alikuwa katika kipindi cha XXL na Adamu Mchomvu akamuuliza kuhusiana na hiyo issue ambayo Wema alisema. Yeye mtazamo wake ni upi? So hiki ni kitu ambacho Hamisa alikisema.
Chachu chachu ambazo zinaendelea kwenye social media, eti ili mapenzi ya noge, bebi yako inabidi hata akupiga hata kakofi kamoja nini kile, baadaye kwambia I'm sorry na kwa na make sense. What are you saying about that? Una kwenye mapenzi unapenda zile za mtu akikuletea zile za undava undava au tu polite?
Adam, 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 kwa nini unapenda kuni put in a Maybe niseme kwa kidogo, for me, mimi I don't like violence kabisa kabisa.
I want to know from you.
I do not believe kwenye kupigwa. I don't believe kama mwanamke ni sehemu ya kupigwa, na pia siamini pia mwanaume, kwa sababu wanawake wengine pia wanapiga wanaume. Kwa hiyo siamini, I think love can be expressed in a loving way than violence. That's all I can say.
Yeah.
Baada ya hapo Mange Kimambi akawa amepost hiyo video na kuandika "Thank you Misa, hakuna expression ya love inayo involve any kind of violence, only toxic people think otherwise." Na yenyewe vile vile ikapata comments nyingi sana, kila mmoja akiwa na mtazamo wake. Anyways, sasa baada ya hapo kibao kwa kweli kimemgeukia sana Wema Sepetu. Lakini so far Wema, watu walitegemea labda angeweka posti nyingine akaomba radhi, jamani nisamehe, nilikuwa na maana hii, sikuwa namaanisha kwamba natetea ukatili wa manyumbani ama ukatili dhidi ya wanawake na vitu kama hivyo. Wema amekaza. Hata ile posti ambayo ilisababisha yote haya hajaifuta. Ile ndio anasema nikisema sifuti. Amesimamia msimamo wake ule ule, haoneshi kama anajutia alichokisema na vitu kama hivyo. Yeye kile ambacho anakisimamia ni kwamba sio mbaya pale ambapo unapigwa na mpenzi wako, na faida yake baada ya hapo ni kwamba ile kukubembeleza, mpenzi pole, nikufanyie nini, unaendeleaje na vitu kama hivyo. So yeye ana enjoy hiyo kitu baada ya kuwa amepigwa. Hii ndio hivyo, wengi wamempinga na kusema kwamba hakupaswa kama kioo cha jamii kuongea kitu ambacho kinapigwa vita dunia nzima, domestic violence. Wanasema say no to domestic violence. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.